Mpaka pia nachapa pia Rigathi. Aya. Nataka kuongelea hii mada ya political Swaleh Oswado. Tunaambiwa Swaleh Oswado ati alikuwa anapelekwa kwa court. Na tena statement inakuja inabadilika, ati alirushia polisi pilipili kwa macho akatoroka. Ni ile wakati ametoroka, mimi najuanga polisi kama umetoroka inafaa upigwe risasi ya mguu na ushikwe uende utibiwe ukiwa umewekewa pingu kwa mkono. Ukishapona upelekwe cell ama upelekwe kwa koti uulizwe mbona ulikuwa unatoroka. Lakini hii ya Swaleh Oswado inasemekana ati alitoroka akaingia kwa mjengo akachukua panga akarudia polisi, polisi mwenye alikuwa anamfuata. Na ukiangalia vizuri huyu jamaa, si risasi ilitoka mbele, risasi ilitokea nyuma. Na ni risasi karibu tatu zenye zilibika, huyu jamaa alishutiwa, alipigwa. Mimi nataka kuambia maaskari hivi, hii ujinga yenye mko nayo ndio juzi tuliona hapa Joki, mkampiga mkamuua, mkasema kuna mtu alikuwa kwa rumanda alimupiga. Tukakuja Albert, mkakuja mkatuambia ati amejigongeza kwa ukuta. Swaleh Oswado ndio mtu atuambia ati alienda kwa mjengo. Kwani mijengo siku hizi watu wanaendanga na panga? Ati kwa mjengo yenye ilikuwa inaisha, hata akachukua panga. Alijuaje panga iko mahali alikuwa anakimbilia? Hii kesi ya Swaleh Oswado, polisi, OCS, OCPD, hawa watu na kopro ndio wanajua kifo ya huyu nani, Swaleh Oswado. Ukiangalia vizuri, huyu jamaa anasema alikuwa nini wa chama ya alikuwa nini wa DCP. Alikuwa chama wa TCP. Na saa hii ukiangalia nikiunganisha na Cleophas Malala, juzi ndio yule alikuja akafungiwa pale wapi? Huko nini? Kwa kiwanja ya nini? Complex ya Mnyasi, asiingie na mapolisi, akaingia na ndege. Sasa huyu polisi mbona mnakuja mnashuti mtu, mnapiga mtu risasi, alafu mnaenda mnamtupa nje, mnasema ati alikuwa anakimbia. Hakuna haja ya kudanganya Wakenya. Maaskari nyinyi, waje niwaambie, msiangalie ati msichukulie advantage mkiwa na bunduki ati mtatishia tu Wakenya vile mnataka, ama mtaua tu Wakenya vile mnataka. Kuna hii kijana ilikuwa inaitwa nani? Barasa. Mamake amekuwa mwalimu wangu pale nini Sidiko. Ndio huyu amehangaika akiwa kiburi shule, akakuja akaleta kiburi yake kushuti nani Mwangi. Sasa hii mnapiga watu risasi. Kuna kijana hapa nini? Hapa nini Githurai sijui wapi. Ako wasi. Mkono amekatwa. Sasa hii bili na rais, full ina rais 3 million. Akiwa kwa balcony, askari amemshoot. Mmemwekelea makosa, alikuwa kwa maandamano. Alafu unapata Lang'at ndiye anaendelea kusema watu washutiwe ama watu washikwe. Haya, nikikuja Swaleh Oswado hakuna makosa, mngesema makosa nyama, mjasema makosa, nyinyi mnasema tu hata alikuwa anakimbia. Kwani mtu akikimbia siku hizi, kama Mwangi alipigwa risasi polisi akiwa karibu na risasi ilikuwa hapa, ilibaki kwa ubongo. Sasa huyu kama alikuwa pali, unapata marisasi huku ndio marisasi ilipigwa. Mtu alitoka aje na panga huko akikuja kufuata askari. Kama si njama ya koti na njama ya maskari kuua mtu alafu anaekelea makosa. Juzi ingo hii nini? Anaitwa nani? Hii Barasa mwenyewe amepelekwa kotini. Anasema yeye si yeye ndiye aliua nani? Aliua ule nini? Ule mwenye alikuwa anauza mask. Boniface Kariuki. Imeisha hivyo.
Tumekuja tunaambiwa Langat alikuwa anakolifu. Sasa ile Ojwang anauliwa. Imeisha hivyo. Ya huyu mtoto mwenye alikuwa nini? Huyu wa 12 years. Njeri sijui nani. Ame nini? Alipigwa akiwa TV, hakuwa maandamano. Hakuna kesi yake imeisha hivyo. Tumekuja. Kuna huyu msichana alikuwa anatoka sijui na nyuka sijui nani huyu mwenye aliuliwa kwa police station, wakasema ni mfungwa. Hiyo imeisha, hiyo kesi imeisha hivyo. Sasa tumekuja Swalehe Oswado anauliwa, anapigwa marisasi na polisi, wanatuambia hata alikuwa anakimbia kwa mjengo yenye inaisha, akachukua panga. Akarudi, alikuwa anataka kukata polisi. Na polisi ako na bunduki. Hata kama wewe uko na akili gani unaweza kuwa unakimbia, uende tena uchukue panga urudie polisi. Kama si uongo. Hii serikali ya Ruto. Hii serikali ya Ruto nashangaa na viumbe zingine. Nashangaa na watu wenye wanasifu Ruto akisema anafanya kazi. Ruto kazi yenye anafanya ya muhimu sana. Kazi ya abduction. Hiyo ndio kazi amefanya mingi sana. Kazi ya kugongesha watu kwa ukuta amefanya mingi sana. Kazi ya kupotea na watu hiyo ni mingi sana. Kazi ya kupatikana mili kware kazi yake ni mingi sana. Halafu mnakuja kutuambia ati Ruto ni msafi kama pamba. Kama ni msafi kama pamba, mbona saa hii ukiongea kitu, saa hii vile tunaongea saa hii kuna account karibu 100 and what? 400 and something. 4 million 500 zimebaniwa. Na the same same Uganda, Museveni ameleta hiyo kitu. Pia Museveni ameweka hiyo kitu. Yaani yule mtu mwenye anakuja kucomplain TikTok ama anaongea kitu, anakuja anabaniwa TikTok yake. Hata asiongelee president. Kwani hao ndio ma president wenye wamekuwa before ma president wengine? Mtu kama Museveni hata siwezi kaongelea. Wewe alisema alitoa uongozi kwa msitu, lakini mtu kama Ruto alitoa uongozi wapi? Kama si kuiba. At least Museveni anaweza ongea Jumala alitoa uongozi. Lakini mtu mwezi mkaua watu vile mnataka. Alafu maskari wanabadilisha statement. Wanasema ingine. Wakenya sisi si wajinga vile mnafikiria. Mapolisi waje niwaambie. Hiyo tu kiburi mko nayo. Kiburi yenye mko nayo ni moja tu. Ni bunduki ndio inawapatia nguvu. Hakuna kitu kingine. Bunduki ndio inawapatia tu nguvu. Hakuna kitu kingine inawapatia nguvu. Kama kuna mwanajeshi aka hapa Kahawa West, ako pale nini Lang'ata, aka hapa Garrison, aka hapa Moi Base, ako pale Nanyuki, ako na bunduki yake. Hajaitumia kuua mtu tu halali hivi. Lakini nyinyi mnaua innocent creature. Juzi tumekuwa hapa na vita hapa nini? Hapa nini Kariobangi. Hakuna kitu mlifanya. Watu waliiba wakaiba wakatoroka wakaenda. Juzi nimeona hapa nini? Hapa nini? Hapa Raunda. Mmeua mavijana na mnatafuta bunduki. Kumaanisha nguvu zenu ziko kwa bunduki. Kama nyinyi si waoga, mbona mkakuja mkashika Osoi, mkashika sijui nani huyu former nini? Huyu former police prisoner. Mkawashika.
Hata leo Mluya achukue kiti.
Sasa nyinyi waje niwaambie mapolisi, nyinyi ni wajinga. Hamtumii akili. Mnatumia tu makamasi kwa kichwa. Na mimi ndio nawaambia, hakuna kitu mnaweza kuja kuniambia hii serikali ya Ruto ni serikali yenye inafanya kazi. Serikali ya Ruto ni serikali ya uuaji, serikali ya majokopai. Na ukiona mtu mwenye anasifu Ruto, huyo mtu ukimwangalia vizuri hana akili timamu. Ukimwangalia vizuri hana akili timamu. Ukimuuliza vizuri, kuna watoto Ruto akiwa kwa nini? Kwa serikali ya Uhuru. Kuna mtoto Pendo aliuliwa. Lakini wanasemanga hiyo ni wakati wa Uhuru. Walikuwa na nani? Walikuwa na Ruto. Hii yake wamekuja wameua watu. Hiyo ni nani hapo? Ni Ruto. Lakini ukikuja mtu anakuambia ati Ruto amefanya maendeleo, sijui ameleta nini na nini na nini. Bwana, mimi naangalia vitu za muhimu. Sasa mimi na kitu naangalia, kitu ya kwanza ni masomo, kazi. Lakini mimi kuniangalia ati mauaji, Hiyo unaniambia nini? Unaniambia ati wewe Ruto amefanya kitu ya maana kama si mauaji, ati Ruto amefanya kitu ya maana. Ukikuuliza amefanyia nini na nini, na wewe bado uko hapa tu unaongea tu. Amekufanyia nini? Hakuna kitu amekufanyia. Bado tuko na wewe hapa. Sasa mimi na wewe nani mjinga? Si ni wewe? Enda utafute kazi mahali Ruto amefungua kazi. Kwa hizo affordable house, mbona msiende mkatafuta kazi huko? Mimi naambia Wakenya, mnaona watu hao watu. Juzi nimeona hii fala huyu mtu mwenyewe anasema anataka kutuambia yeye ni doctor. Doctor for nothing. Doctor hata doctor kwa nini? Wanauanga watu wanapiga mashindano, wanakufa. So Ruto anajisifu mpaka na masomo yenye ajui maana ya masomo. Mtu ndio huyu, mtu ananiambia amefanya kazi. Ruto amegrab mashamba za watu, anaweka manyumba zake affordable house. Wacha nikwambie hizo 2020, hizo 2020, 2032 ama 2027 kama utatoka kwa uongozi, hizo manyumba ndio zitakuwa zenye wale watu wenye hawana kazi. Lakini huyo Oswado, Swale Oswado, hao polisi wamemuua na wasitufiche ati alikuwa anatoroka. Hakuna ile siku mtu anaweza kuwa anatoroka, akijaribu kutoroka set, then aende achukue panga arudie polisi. Hiyo ni uongo. Serikali ya Ruto iko tu na ujokopai mingi hivyo. Asanteni.